Bwana Gharib Mzinga:Singinda, dakika 90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC umetamatika mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars umetamatika na mnyama bwana kuondoka na alama tatu lakini na bao moja. Kwa namna ambavyo mchezo wote dakika 90 una nini cha kuzungumza? Maanake ulikuwa kwenye mtambo leo, ulikuwa unautangaza.
Yeah, nadhani ilikuwa mechi nzuri. Hii mechi mara zote unajua Singida akiwa wanacheza na hizi timu kubwa tunatarajia kuona mechi nzuri, ingawaje sometimes wana disappoint. Kwa mfano kwenye baadhi ya mechi, kwa mfano kama mechi dhidi ya Young Africans, kikosi kilichotoka kilikuwa tofauti kidogo, kili surprise watu wengi, lakini mbali na hapo unaiona ni Singida ambayo ikipanga mziki wake wako pale, unaona ushindani ni mkubwa. Kwa mfano msimu uliopita Singida ilikuwa inaitwa Ihefu, si ndio? Walicheza hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Young Africans. Mechi ilichezwa Arusha, Sheikh Amri Abeid Kaluta. Ilikuwa bonge moja la mechi, intensity ya hali ya juu, performance ilionyeshwa ya hali ya juu, zikaongezwa dakika extra time zile 30 zilizoongezwa ndo Aziz Ki anafunga goli, umeona. Lakini mbali na hapo, msimu huu wanapocheza na Simba, mechi ya kwanza wamecheza na Simba ugenini kule kwao, ilikuwa ina intensity kubwa. Mechi hii pia ilikuwa ina intensity kubwa. Lakini tunashuhudia magoli madogo, yani idadi ya goli inakuwa kidogo kwa sababu ya ugumu wa mchezo wenyewe. Ndio maana unaona mazingira hayo. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa mechi nzuri sana. Mechi ambayo timu zote zimeshambuliana kwa vipindi. Coincidence nyingi zimetokea kwenye mechi, but Simba wamefanikiwa kushinda.
Ndio. Tuzungumzie kipindi hiyo kugawana kwa vipindi. Kipindi cha kwanza Simba alikuja kama Singida alikuwa down sana. Simba akapushi na kuweza kupata labda goli. Lakini kipindi cha pili totally Singida alikuwa amedominate. Watu wanasema labda mnyama alitumia nguvu kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo kipindi cha pili alichoka na tulikuwa tunamuona hata ana delay muda mwingi kipa analala, muda mwingi kwenye mpira wa kurusha wanafanya delay nyingi.
Of course, yeah, walikuwa na fatiki. Iko kitu nilikiona. Utofauti ndio kwamba Singida pia walikuwa game time yao ndogo. Muda mrefu ilikuwa hawajacheza sababu ligi zimesimama. Wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Young Africans, lakini unabakia kuwa wa kirafiki. Fairness inakuwa kubwa, intensity haiwezi kuwa kubwa kwa kiwango hicho. Lakini Simba wanastahili pongezi hata kushinda leo. Mimi nilikuwa najua hii mechi ni mechi ngumu sana kwa Simba kwa sababu wametumia nguvu kubwa sana katika fainali. Na Fadlu kaenda na kikosi kile kile ambacho kilicheza na Berkane. Yaani ni mpango kazi ambao walikuwa wamesetiwa Berkane na haikuwork out. Miongoni mwa sababu ikiwemo na kadi nyekundu ya Kagoma ilikwenda kuharibu vitu vingi uwanjani, lakini mbali na hapo unaiona ni kikosi cha Simba ambacho kimetengenezwa, kikosi cha Simba ambacho kimeandaliwa kuwa strong kwa ajili ya hii mechi na wamefanikiwa kushinda. Kwa hiyo kupata wastani wa siku mbili tatu kujiandaa na mechi kubwa kama hii ya Singida na wanapata ushindi, wanastahili pongezi. Ndio maana unaona yule Kamara muda mwingi alikuwa anaanguka chini. Anaanguka, mimi nilikuwa namuelewa kabisa. Lakini kwenye matangazo huwezi kusema kwamba huyu anapoteza muda, umeona? Lakini nilikuwa naona kabisa kwamba anaanguka chini kupoteza muda maksudi. Kuna muda atakamata mpira hivi atakaa, atakuja kuonesha ishara kama anaumia kwenye uso. Umeona? Sasa ile kwanza alikuwa anataka mechi kwa sababu anaongoza tayari, hawana cha kupoteza na anajua thamani ya Simba ni klabu namba 1 uwanjani. Anafahamu thamani ya Simba ni kushinda hii mechi. Tayari Simba inaongoza. Afu mechi hii ni ngumu kwao kwa sababu wametoka kwenye intensity ya mechi kubwa, wanafatiki. Kwa hiyo aliamua kupoza mchezo. Umenielewa? Kwa alitumia ukubwa kwenye kupoza mchezo, akala kadi ya njano, kadi ya njano yenye maana kubwa kwa timu, lakini all in all wakafanikiwa kupata ushindi.
Tuzungumzie matukio machache ambayo yametokea kwenye mchezo wa leo labda ambayo yanaweza yakawa mdomoni kwa watu.
Yeah.
Watu wanaamini kwamba Singida alistahili kupata penalti labda mbili katika lakini katika kipindi cha mwisho tunaona refa kama Simba alikuwa anacheza foul nyingi, lakini kama alikuwa ana balance hivi.
Bwana
Wewe uliona kwa ukaribu, maana yake marejeo ya picha ulikuwa unapata faida.
swali gumu zaidi hilo ulioniuliza. Lakini mimi sina knowledge ya uamuzi. Sawa? Ila kwa macho yangu, kwa namna ambavyo nimeona, yale matukio yalikuwa matatu. Jonathan Sowah ndani ya boksi na Chamou Karaboue, Jonathan Sowah ndani ya boksi na Che Malone Fondoh, Jonathan, amini Elvis Rupia ndani ya boksi na Abdurazak Hamza kwenye kipindi cha pili. Yale matukio matatu yote mwamuzi alitafsiri hakukuwa na penalty, si ndio? Yani sio foul maana yake. Kwangu mimi ya Elvis, nikianza na Elvis Rupia ile ya mwisho haikustahili kuwa penalty. Lakini ukirudi hizi mbili za Jonathan Sowah, ile ya kwanza ile Jonathan Sowah aliguswa mguu, shaona, akaanguka. Sasa kwa refa kuona ile contact ilikuwa ndogo, kuona ile contact kwa haraka imempa wakati mgumu, ale ambayo imemuona akaamua kwamba huu mpira hakuna madhambi yaliyofanyika.
Na alikimbia kutokea mbali sana mpaka kufika pale.
Yes, mpaka kufika kituoni. Yes. Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi natangaza na screen niko nayo karibu, nilikuwa naona kuna contact hapa imefanyika. Na ukiangalia Sowah alikuwa mtu wa mwisho kabisa. Yaani Sowah yuko mbele na aliface goli hivi. Kwa hiyo kwenye mazingira ya kawaida unaweza kujiuliza huyu mtu analiangalia lango hivi anaangukaje? Yaani kama ndo kujiangusha. Umeona? Lakini refa distance ambayo alikuwepo mpaka kufika kwenye kituo pale akaona tofauti. Yaani hakuona ule mguso. Hali ambayo Sowah alifoka kweli kweli wakati yuko chini pale. Alilalamika sana. Lakini Sowah pia ndani ya box ile ya pili nadhani ndo ya Shemalon. Ya Shemalon ile alidive. Alidive, yes. Ile kwa mtazamo wangu naona alidive. Lakini mbali na hapo
Kwa hiyo kungekuwa na walau penalti moja.
yes, kwa namna nilivyoona angalau ile moja unaweza ukasema, of course mtu anaweza akatoa mtazamo wa kuona yote penalty, I mean matukio yote matatu labda alistahili penalty, lakini kwa nilivyoona naona ile moja ile ya Chamou Karaboue niliona kama kuna contact pale imetokea.
Ndio.
Yeah. Bad luck, VAR hatuna katika ligi.
Okay. Ndio.
Yes, kungekuwa na VAR manake zilikuwa zinamsaidia mwamuzi kwenda kujihakikishia, na ni matukio ambayo yanatokea duniani kote.
Ndio. Ndio.
Hata hii finali ya mwisho ya michezo hapa imetumika VAR.
Ndio.
Tukio ambalo lilitokea, line alikuwa pembeni lakini hakuona mpira offside. Haya, makadi mekundu yametolewa, mafoul na hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye VAR, ndio maana wenzetu wanaleta usaidizi wa VAR.
Ndio.
Yes.
Mzinga, najua mechi za Afrika ni mechi zako, ndio vitu vyako.
Yeah.
Kwa namna ambavyo umetazama leo kikosi cha Singida kilianza na wachezaji wengi wa kigeni, mzao akiwa mmoja Kelvin Nashon. Lakini pia tuna wenyewe kocha anasema David Auma kwamba mchezo huu ulikuwa unawapa kipimo mashindano ya ile ya kimataifa. Kwa namna amewapa kweli, ametoa ile test.
Yeah, of course kwa kikosi cha Singida leo kimeanza na mwenyeji mzawa mmoja tu ambaye ni Kelvin Nashon Naftari. Mbali na hapo alikuwa na wachezaji kutoka katika mataifa mbalimbali kama sita hivi. Yes, kulikuwa kuna Togo mule ndani, kuna Ivory Coast, kuna Ghana, kuna Nigeria, kuna Niger, sio? Sasa wachezaji ambao Singida wamesajili wengi wao wana experience na michuano ya kimataifa. Hivi unajua pale ndani kuna mfungaji bora wa kombe la shirikisho Afrika kwa Singida. Unajua hilo?
Hapana.
Basi ndo nakwambia mwaka 2021-22 top scorer wa kombe la shirikisho Afrika alikuwa ni Victorien Adebayor. Alifunga goli 6 akiwa na US Gendarmerie, na walicheza na Simba hapa. Walikuja hapa kala chuma 4, kule alitoka goli sare ya goli 1-1. Bernard Morrison alifunga goli kule. Yes, ule msimu ambao pia Simba alicheza na ASEC Mimosas hapa, wakacheza pia na RS Berkane. Season ile walitoa yeye ndo alikuwa mfungaji bora. Lakini mbali na hapo kuna nyota wengine wengi wametoka ASEC. Anton Trabitra msimu uliopita wa Champions League alifika mpaka hatua ya robo finali, wakatolewa na Esperance de Tunis. Ande Kofi Cyril ndo fullback alikuwa wa ASEC kwenye hiyo kampeni. Serge Pokou kule juu ndo mshambuliaji wao ambao walikuwa naye. Umeelewa? Arthur Bada kiungo kushambulia pale juu walikuwa naye pia. Kwa hiyo ukiangalia Singida ina wachezaji wengi wenye kaliba za namna hiyo. Yule Jonathan Sowah akacheza group stage yule ya kombe la shirikisho, walicheza pamoja na Simba na Young Africans kama unakumbuka. Sowah alikuja akafunga, ilikuwa ligi ya mabingwa. Yes, akaja hapa akafunga. Kwa hiyo wamechukua wachezaji wengi ambao wana experience. Sasa zile experience ndo zinakuwa zinaongoza njia katika kuelekea hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini wana wachezaji wengi, na mind you wanakwenda kuongeza quality tena kwenye kikosi chao kwa ajili ya kujiandaa kwenye kampeni hizo. Yeah.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.